Katika Bodi ya Nafaka na Mazao Mchanganyiko CPB, napo hapa analitembelea banda hili. Tumsikilize Mheshimiwa Rais.
Jana ulitoa facility ya almost 50 billion kwa ajili yao.
Yes.
Kwa hiyo sisi kama serikali na wizara tunawatumia kwa instrument mbili.
Mm. Mhm.
Moja kama stabilization pale ambapo bei za mazao zinaanguka, wana intervene, lakini wakati mwingine as a trading wing.
Mhm. Mm.
Kwa hiyo wana viwanda, tuna viwanda zaidi ya 7 katika nchi na vyote vimekuwa revived, lakini hawa ndio tumewatumia kufungua yale maghala Kongo, kwa maana ya Lubumbashi, South Sudan, na tunaendelea sasa kufungua Kenya kwa ajili ya private sector kwenda kuyatumia yale maghala na wao kuweza kuprocess.
Mhm. Mm. Mm. Mhm. Mhm. Mm. Yes. Mm. Mhm.
Wana process vile vile sunflower, wana process mchele kama huo hapo unauona, wana process vile vile ngano.
Mhm. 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 Mhm.
Tumewaingiza kwenye ngano mwaka jana na kutumia wao kwa sababu tulikuwa hatuna mbegu za kutosha, tuliagiza mbegu kupitia CPB ambazo tuligawa kwa wakulima ili wakulima waweze kuzalisha ngano ya kutosha.
Okay. Mm. Okay. Mm. Mm. 50 bilioni yangu mmenilipa sasa? Mtailipa, si ndio?
Tutairudisha mheshimiwa.
Mmeshaanza kulipa?
Kwa sababu CPB ni taasisi ya kibiashara, tumechukua mkopo kutoka CRDB na tunanunua, tunaongeza thamani, tunauza na kurudisha kila mwezi.
Mhm. Mhm. Mm. Okay.
Kwa hiyo mpaka sasa hivi tunaendelea vizuri sana.
Haya.
Ndio mheshimiwa.
Ukifanya vizuri mwakani huko tutaongezea mkopo.
Tunashukuru sana Mheshimiwa Rais.
Ili mchape kazi vizuri.
Karibu sana Mheshimiwa Rais na tunashukuru sana.
Haya, kazi njema. Asante sana.
Na Mheshimiwa Rais, kuna zawadi tulikuwa tumeandaa, wasaidizi wako wameshachukua tayari kwa ajili ya wewe na uweze kuonja chakula cha CPB.
Okay. Asante, nashukuru sana.
Karibu sana mheshimiwa.
Asante sana.
Asante sana.
Effort kubwa kwenye mafuta ya kula. Si mnajua shida iliyoko nchini.
Tunafanya effort kubwa Mheshimiwa Rais.
Mm. Mm.
Tuna kiwanda cha kusindika mafuta hapa Kizota ambacho kinasindika mafuta ya alizeti na kinasindika.
Mm. Mm. Mkisindika tu mbegu zitaisha kwa wakulima, wasaidieni wazalishe nyingi ili mpate kuzalisha.
Tumeingia mikataba na wakulima. Ndio mheshimiwa. Mheshimiwa Rais, tunaingia mikataba na wakulima, tunaendesha kilimo cha mkataba ili kuhakikisha kwamba kiwanda kinapata malighafi ya uhakika.
Mm. Okay. Exactly.
Tunafanya hivyo kwenye ngano, tumefanya hivyo kwenye mafuta ya alizeti, tumefanya hivyo pia kwenye mafuta ya soya, mbegu za soya, kwa sababu tuna mpango pia kujenga kiwanda cha kukamua mafuta ya soya ili kupunguza uhaba wa mafuta nchini.
Mhm. Okay. Okay. Mm. Okay.
Ndiyo Mheshimiwa Rais.
Haya, kazi njema.
Karibu sana Mheshimiwa Rais.
Asante sana.
Asante sana.
Naam, haya lilikuwa ni banda la Bodi ya Nafaka na Mazao Mchanganyiko CPB, Mheshimiwa Rais nalo akilitembelea. Na hii ni Tume ya Maendeleo ya Ushirika. Naona hapa amewasalimia kidogo. Haya, anasogea mbele kwa sababu mabanda ni mengi sana yako hapa, lakini lote hili ni mfululizo.